Napenda katika kipindi hiki nikufundishe wewe unayependa kujifunza gitaa au ukiwa na lengo la kujifurahisha, kwa sababu kuna ambao wanacheza gitaa kwa lengo la kujifurahisha. Hawa ni watu ambao tayari wameridhika na maisha, sasa wao wanaanza kujifurahisha, kufurahisha, yani kujisikia vizuri kwa kucheza gitaa. Lakini pia kuna ambao wanacheza gitaa wakiwa na lengo kwamba hapa kwenye gitaa ndio wanataka kutoa maisha yao, kutoboa kutoka kimaisha, anataka atoke kimaisha kupitia kwenye gitaa. Sasa mimi nazingatia malengo yako yote ulionayo, lakini naamini kwamba yote kwa yote cha msingi ni kufahamu vizuri gitaa. Sasa leo napenda ni kufundishe juu ya kitu kimoja, juu ya kodi. Nikisema kodi namaanisha nota tatu ambazo zinaimba kwa wakati mmoja. Unaona bwana? Kwa mfano unajua kuna nota kama mfano do re mi fa sol la si do, do si la so fa mi re do. Hizo ni nota nane ambazo nazifahamu. Lakini kati ya nota hizo kuna nota tatu tatu ambazo huwa zinakubaliana, zinashabihiana wakati wa kuimba. Kwa mfano unaweza ukaimba do, mi na so wakati mmoja na sauti ikatoka. Sasa zile nota tatu ambazo unaweza ukaziimba wakati mmoja ndio zinatengeneza nini? Kitu kinaitwa kodi. Kwa mfano kwenye gitaa nitakufundisha kodi ya kwanza ambayo ni A. A. A inachezaje? Wanacheza hivi. A, kodi A inacheza kwenye fret ya pili, namaanisha hii fret ya pili hapa, hii fret ya pili kwenye string ya pili na ya tatu na ya nne kutokea kwa chini inalia hivi. Sasa jitahidi kushika, ushike hizi tatu, hizi string tatu, string ya pili, ya tatu na ya nne kwenye fret ya pili. Shika kwa nguvu, shika shika shika. Na unapokuwa unashika, shika alafu unasikilizia. Unaweza ukawa unapiga ka string kamoja kamoja ili kusikia kwamba je, umekashika vizuri. Kwa mfano unaweza ukacheza string ya mwisho hii do mi so do do so mi do, alafu ukazipiga wakati mmoja. Hiyo ni ufunguo A au kodi A. Very important. Kariri hiyo, chukua hiyo. Kwa hiyo piga hiyo kwanza, ishike vizuri. Pia jaribu kustrum mara nyingi nyingi ili akili yako inase kwamba hii kodi A inashikwaje. Baada ya hapo na kupeleka kwenye kodi nyingine.